Hello Gidi. Umenipigia simu? Niko shambani saa hii. Ujue Gidi Kisii kuna baridi. Baridi iko huku Kisii saa hii ni El Nino. Mwenye hajaoa saa hii Gidi ako na taabu na shida. Nakwambia hii Gidi, hii baridi hii nataka mse mwenye ako na bibi mahali somewhere, ako na partner wake amepata jiko. At least haiko kitanda hawajakuwa ametoka huko. Wanatafuta, wana plan kutafuta mtoto. Hey, kama hawajapata wa plan kupata mtoto wa kwanza, wenye hawapata wa kwanza wana plan kupata mtoto wa pili. Sasa nakwambia Gidi, baridi noma. Saa Gidi ulikuwa unasemaje? Ujue Gidi ni nini? Maybe ni kama wewe unataka huyo bibi. Juu design unamtetea hapa Patanisho Radio Jambo Gidi, inaona kama unataka huyo bibi Gidi. Ni kama amekufurahisha. Na kama amekufurahisha, wewe unaweza mpeleka. Juu mimi simtaki saa hii. Gidi, saa wewe nikuulize, huyo bibi alinitoroka. After kunitoroka nimekaa single kwa miaka 2, sasa ndiye anataka kunitafuta time nishapata mtu. Hmm? Time nilikuwa single sikuwa napata nini? Sikuwa napata mtu alikuwa ananitafuta na simu, alikuwa ananitext. Mimi nikaona nimeshabaki single kwa hizi miaka 2, acha nione vile naweza tembea kwa barabara, at least nileta mtu mwingine mwenye anaweza mreplace. Sasa after kumreplace, sijui ametoa hizo maneno wapi ati nimeleta bibi, ndiye ameanza kunitafuta na bibi. Anataka kuniharibia ndoa ingine. Na au unamtetea arudi, nampeleka wapi na niko na bibi mwingine? Kama ni watoto mimi nitalea Gidi, sikatai watoto napeleka shule. Tena watasoma. Bila yeye na bado nitaishi. Hivyo ndio nilikuwa nakwambia Gidi. Na acha Gidi ya watu waache hii ujinga. Yaani mtu unakaa single, hakuna msemo anakutafuta hizi miaka zote. After wewe mwenyewe ushakuwa sasa ushatoka kuwa single, alafu ndio unapata masimu na mamessage na matext zinakutafuta online huku unatafutwa na huyo mtu mwenye maybe mlikuwa mmeachana alikuwanga ex wako. Hiyo tabia acha hawa bibi waache Gidi. Na usikuwa unawatetea. Kama unatetea mtu kama hiyo, wewe mpeleke. Sasa Gidi, ningebaki single hizo miaka zote mbili nimebaki single tena kwa mwaka tatu ningebaki single. Na hii baridi yote iko huku Kisii kwanza Gidi. Mi sahi Gidi sahi vile niko nataka nitoke shambani. Niende nipate nimewekewa maji kwa bafu. Nimeoga vizuri ni refresh niingie kwa kitanda, si unaelewa? Kameji ka kitabu kaanza kusomwa au sio? Sisi tunataka mtoto Gidi eh. Hivyo ndo nilikuwa nawaambia Gidi. Sasa mimi acha kila mtu ashughulike na maisha yake. Mm. Pia mimi nashughulika na ya kwangu, pia yeye ashughulike na maisha ya kwake. Hivyo sasa ndo ningesema Gidi. Eh. Alafu wewe mwambie jua mimi nilioa eh. Pia wewe kama unataka Gidi akuoe acha akuoe. Mimi niko na sasa niko na mtu. I'm not single again. Yeah, I'm mingled somebody. Yeah, nako nyumbani sahi. Na simu sitaki ukaa ukinipigia pigia. Utaharibu ndoa yangu. Sitaki bibi tena atoroka aende. Eh, pia mimi nataka hii baridi nisiishi peke yangu. Nikae na mtu juu na miaka inasonga. Eh, hivyo ndo nilikuwa nataka nikwambie. Mm. Alafu mafans wangu ujue nilikuwa nawaambiaje? Manze niliwaambia tu timu ni jamo, timu ni Manchester manze. Mliona jana vile tulifanyia wale watu manze. Kaburnley. Tulikapiga tukapiga tukakapiga tukakangorota. Kalijaribu kukaza lakini hadi kakakazua manze. Tulikapiga ngapi? 3-2 manze. Sasa ndio tumeanza ligi yetu manze. Mashetani ndio zimefunguka sasa. Hii ligi sasa tena inaanza kuwa ni yetu manze. Man City next jipangeni manze. Unaona kama Chelsea mliangukia lakini haina noma manze, hii ligi ndio tumeanza. Unaona kama si wana Manchester sasa ndio tumeanza hii ligi. Unaona? Sasa ndio tumeanza kufunguka manze na kina Mbeumo sasa. Hii ligi manze tunabeba. Tusipobeba tunafukuza coach. Hiyo ndio kitu naweza waambia, lakini saa hii title race tumeanza sasa. Hii ndio tulianza hii weekend. Mimi nawaambia tu ukweli. Manze kwanza leo game mechi ya Liverpool na Arsenal manze. Chunga mtu wangu manze, mwana Gunners manze, Arsenal utakulwa, utapumrutwa, utakimbizwa, utafinywa. Mimi nakwambia manze, Liverpool manze, all the best. Alafu manze, kitu nilikuwa nawaambia kitu ingine majamaa. Morocco, congratulations for winning CHAN manze. Siku rahisi manze, mmedefend hii title mara ya pili manze. Nawaambia tu congratulations sana Morocco. Big up sana nawapenda manze, mafans wa mimi. Au sio?